Kutoka Kilifi tuelekee Vihiga ambako washikadau kwenye sekta ya masuala ya kijinsia wametoa wito wa kuimarishwa kwa sera za kukabiliana na ukatili wa kijinsia katika kaunti za Magharibi ambako visa hivyo vinaendelea kuongezeka. Wakiongozwa na chama kimoja cha kinadada kaunti ya Vihiga, washikadau hao waliandamana wakihamasisha jamii huko Mbale kuadhimisha kampeni za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu mwaka huu inalenga kukomesha ukatili wa kidijitali dhidi ya wanawake na wasichana.
Msichana ambaye amemaliza shule na hana kazi na anaenda kwa platform na anapata mwanaume anamwambia ninakupenda, wanaanza kuongea, alafu saa hiyo anajipata ako kwa shida. Alafu tena tunataka tuseme serikali ihimize jambo ya digital literacy at all levels so that everybody who uses the digital platform ajue ya kwamba kuna limits. As it is now, we do not have limits. Mtu anaweza fanya chochote on digital platform, na ndio sababu we have a lot of digital gender-based violence.
Na zile tools za kuweka kama spam na pia kureport. You can also report yule mtu ambaye anakubuli, na sheria iko Kenya sasa hivi ambapo unafikisha huyo mtu mahakamani. Kwa hivyo tusikubali watoto wetu pia wakati wanatumia vifaa vya dijitali wajizuie sana kuongea na watu ambao hawatambui vile na bila kujua source ya yale maneno wanawafundisha na kadhalika, because kuna wengine wameingizwa katika vikundi ambavyo pia hao wameanza kutafuta watu mbalimbali kuwaingiza katika vikundi ambavyo huenda wanatumika katika maybe prostitution na kadhalika katika mitandao.
Tumesaidia wasichana kutoka kwa familia ambazo zimedhulumiwa na mambo ya gender based violence, tumewapeleka shule. Kufikia mwaka huu ukiisha hivi, tumesomesha wasichana 74.